Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yeah, of course Simba anakuwa ni mnufaika zaidi kutokana na hii michezo ya kiporo ambacho amekicheza ama amevicheza. Kulikuwa ndani yake kulikuwa na viporo vigumu sana kwa Simba kuweza kuondoka na ushindi, lakini amefanikiwa kuondoka na ushindi kwa aina ya namna ambavyo timu zina uhitaji wa alama tatu zikawa zinamkamia sana Simba. Tumeona mechi ya dhidi ya Mashujaa, tumeona mechi dhidi ya JKT Tanzania, timu zote zilikuwa tough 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 sana dhidi ya Simba. Kafikia hatua tulikuwa tunawaza labda Simba timu hizi hazipendi Simba akawe bingwa wa kombe la shirikisho, kwa nini zinamchezea tough sana kana kwamba zinataka kumuumizia wachezaji? Unajua, tumejiuliza maswali kama hayo, lakini mwisho wa siku tumegundua ilikuwa ni game na be fair ili uweze kupata matokeo sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo wamepambana kadri ya uwezo wao na Simba kaenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni msitu wa moto ambao Simba kaupita kwenye michezo ya kiporo akiwa anaelekea hatua ya fainali. Kwa hiyo inamjenga, inamuongezea ushupavu zaidi na uzuri, kashinda mechi zote na hata huyo KMC itakuwa mtu wa ajabu sana. Uamini Simba kashinda kwa JKT, Simba kashinda kwa Mashujaa, eti akafungwe na KMC huyu ambaye tayari KMC alikuwa ameshachungulia kumfunga Simba kwenye dimba la nyumbani ni ngumu.
Ndio.
Ili niweze kumfunga Simba nampeleka pembezoni, kampeleka Tabora. Watu wamezungumza vizuri. Pesa ni mazungumzo, I mean mpira wa bongo ni pesa na pesa ni mazungumzo.
Ni pesa.
Kwa hiyo kuna lugha imezungumzwa, vijana wamerudi wa Kinondoni hapa Dar es Salaam, watakuja kufungiwa hapo hapo kwao.
KMC hawa kwa vile tayari washawapa njia Simba Sports, washindi wao sasa wanasema.
Kama kwenye mechi za viporo za Simba, kama kuna kiporo chepesi kabisa kuliko zote, basi ilikuwa ni mechi ya KMC na bado inaendelea kuwa mechi ya KMC. Kama tumeona Pamba wamekula 5, huenda kwa KMC wakala hata 7, 6, inawezekana.
Ndio.
So inategemeana na Simba wenyewe wataingia na approach gani kwenye hiyo game, na ikiwa ndio game yao ya mwisho kabla ya kusafiri kuelekea pale Morocco. Kwa hiyo ni mwalimu tu atahitaji alama 3 ama atahitaji alama 3 na magoli mengi, ni Fadlu mwenyewe ataamua. Lakini swala la KMC kumzuia Simba kuchukua alama 3 kwao, kaka, hilo haliwezekani.
Sawa.
Yaani sioni chochote kile cha KMC kumzuia Simba huyu ambaye kavurugwa, anahitaji alama 3 kwenye kila mchezo.
Yes. Ahoua ni kama vile amezidi kuwaonyesha kwenye namba, sio kwenye maneno maneno. Namba za Ahoua ni kubwa, yani ni nzuri kweli kweli, ambazo pengine baadhi ya wachezaji Tanzania hapa hawajazifikia. Mashabiki baadhi, Ahoua bora bora Chama, bora nani, bora nani. Lakini Ahoua uwanjani anazidi kuwaonyesha. Kwa upande wako Farasi wa Vita, kiwango cha Ahoua vipi?
Of course mimi ni moja ya watu ambao nilikuwa sikubali sana na kiwango cha Jean Charles Ahoua, lakini kadri ya siku zilivyozidi kuwepo ama kuona ndiko ambako tuliona kwamba Simba wanamhitaji sana Jean Charles Ahoua kuliko mchezaji yeyote Simba. Yaani Simba Sports Club ya 2024-25 chini ya Fadraman Davids ni Simba ambayo ni complete ya mziki ambao upo ndani, unaweza ukausikiliza hata masaa 72 usikuchosha wala kutoka nje. Yaani muda wote unasikiliza sikioni sauti nzuri zinaimbwa, kwa sababu Simba wamempata producer mzuri wa muziki ambaye anauproduce muziki vizuri kabisa, ambaye ni Fadraman Davids. Yeye ndio producer mzuri. Yaani kama unamtafuta Majani wa miaka ile, basi Majani wa sasa ni Simba. Kama ni Hami B, basi Hami B ni Fadraman. Lakini kama unamtafuta yoyote producer mzuri S2K, basi ni S2K wa Simba Sports au wa mpira wa miguu ni Fadraman Davids, kwa sababu ameweza kutengeneza biti nzuri ndani ya Simba. Sasa unapokuwa umetengeneza biti nzuri, inahitaji mwandishi mzuri ambaye ataandika mashairi yataenda kwenye ile mirindimo ya biti ambayo imetengenezwa na producer mzuri.
Ndio.
Sasa mwandishi mzuri pia yupo ndani ya Simba. Maana yake mwandishi mzuri ndani ya Simba ni Jean Charles Ahoua.
Okay.
Yeye ndiye ambaye anachora ramani ya Simba. Leo tunapata magoli kwa namna gani, tunashindaje pindi ambako tumeotewa ama tumezidiwa, tunaweza kushinda namna gani? Jean Charles Ahoua. Alafu mwisho wa siku sasa kwenye mziki ukishamaliza kuwa na mwandishi mzuri, lazima uwe na msanii ambaye anaweza akatoa sauti nzuri ikamtoa, wenyewe Waswahili wanasema kumtoa nyoka pangoni, lakini sauti ambayo itafanya kazi nzuri watu wote watasikiliza, ndio Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Yaani Elie Mpanzu ni msanii wa hitimisho ambaye ataimba mwimbo mzuri ndani ya klabu ya Simba, lakini mchoraji wa wimbo na mashairi mazuri ni Jean Charles Ahoua, lakini producer wa kutengeneza lile biti zuri ambalo Simba wananata nalo hivi sasa ni Fadraman David. Kwa hiyo Simba iko full package kwenye ushiriki wao wa msimu huu kwenye kutoa makombe. Ndio maana nilisema Simba ndo timu pekee kutoka Afrika Mashariki yenye uwezo wa kuchukua treble, kwa maana ya makombe matatu yale yenyewe. Achana na makombe ya mabonanza sio rasmi yanayotokea tu. Nazungumzia makombe, kombe la shirikisho, ligi kuu, CRDB, Simba ana uwezo wa kuchukua na ndo timu pekee kutokea Afrika Mashariki. Maana yake Afrika Mashariki nzima Simba ndo timu pekee yenye uwezo wa kuchukua treble msimu huu.
Okay.
Yanga wana kombe la Muungano, wanaweza kuchukua kombe la CRDB, wanaweza kuchukua ligi kuu, ni makombe matatu. Lakini hili kombe la Muungano huenda likawa ni kombe kubwa kwa maana ya nchi yetu kuliko kombe lolote. Lakini kwenye uhalisia wa ushindani wa mpira wa miguu halina vigezo vya kuliweka kwenye treble. Kwa hiyo tutalipa heshima na sifa na umuhimu kwa sababu linaibeba taifa letu la Tanzania lile shindano.
Okay.
Lakini kwenye miongozo ya mpira halipo, ndio maana hata CAF hawalitambui. Kwa hiyo hata Yanga kuchukua kwao ubingwa wa michuano hii haiwafanyi CAF wafahamu.
Okay.
Yaani hakuna kokote nje ya Tanzania patakapoandikwa kwa sifa na mbwembwe pa kumsifia Yanga kachukua kombe la Mapinduzi. Lakini kwa ndani, kwa sababu tunaliheshimu, limeleta amani na furaha ndani ya nchi yetu, ndiko ambako tunalipa heshima kwa upande wa Young Africans. So Young Africans wasijifiche kwenye kivuli cha treble. Hawana sifa ya kubeba treble msimu huu.
Sawa. Joshua Budo Mutale. Kama vile ameanza kuwashawishi wana Simba Sports Club mnyama. Farasi wa Vita, natamani pia kusikia maneno yako hapo. Kwa namna ambavyo umenitazama Joshua Budo Mutale, unadhani ni mchezaji ambaye pengine sasa anakwenda kuwapa furaha Simba Sports?
Joshua Mutale ni mmoja wa wachezaji ambao mimi wakati dirisha la usajili ndilo limeanza kuwaka, wakati wanasajiliwa wale wachezaji, nilipewa taarifa hizo za Mzambia huyu kutua Simba.
Naam.
Nikapenyezewa vizuri kabisa na nikamfuatilia, nikasema katika maandishi yangu Simba na wachezaji wawili, kama dirisha hili litafanikiwa kuwakamata basi wanaenda kuandika historia kubwa sana. Nilimtaja Joshua Mutale, nikamtaja na Elie Mpanzu. Licha ya Elie Mpanzu usajili wake ulidema kidogo, baadaye ndo kafanikiwa. Lakini mimi nilitaja kwenye post yangu ya kwanza tu kwenye dirisha la usajili kwamba hizi sajili mbili zinaweza kuwa lulu sana kwa Simba. Okay, Mpanzu alichelewa kuingia lakini hatimaye kaingia na kaonesha kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Joshua Mutale aliwahi ndani ya timu lakini kachelewa kuwaka, tofauti na vile ambavyo tulitegemea. Na kinachosababisha yote hayo kwa Joshua Mutale, mimi nilikuwa naamini kabisa katika wachezaji wa kuchinjwa kwamba wameshindwa kuonesha kitu ndani ya Simba, Joshua Mutale hayupo kwenye iko chungu, kwa sababu Joshua Mutale ni mchezaji ambaye tayari ana uwezo binafsi, kazaliwa nao, sio mchezaji wa kufundishwa darasani. Ni mchezaji ambaye kazaliwa na kipaji, kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu kuamsha kile kipaji chake. Sasa bahati mbaya msimu huu kwenye hizi mechi zilizosalia za kumaliza huu msimu, simuoni kwenye mechi yoyote ambayo anaweza akawa first 11, kwa sababu Kibu si mbovu sana wala Mpanzu si mbovu sana. Maana yake yeye alichonacho hata afanyaje kwenye mechi za kawaida hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwa msimu huu kutokana na mechi ziko kingoni na tayari mwalimu kashajua rhythm yake ya kupata matokeo.
Ndio.
So Joshua Mutale moto aliotuanza kutuonesha aendelee nao kwenye pre-season msimu ujao, si ajabu akimpumzisha mmoja wapo, kama si Elie Mpanzu basi ni Kibu Dennis kwenye mashavu mawili ya Simba.
Unaiona Simba ikimfunga RS Berkane tarehe 17 nyumbani kwake?
Nyumbani kwake Simba simuoni akishinda. Nachokiona kwa Simba dhidi ya Berkane tarehe 17 ni kuruhusu magoli machache yasiyozidi mawili au kupata sare. Lakini kwa yeye kushinda akienda na akili hizo, basi Simba atakuwa hajaiva kabisa kucheza fainali za mashindano makubwa. Unajua, ndio maana tunasema Fadraman ni kocha mzuri lakini hajakomaa kwenye kubeba mataji, kwa sababu unaweza ukakuta mechi kama hii ya Berkane bado Fadlu akaenda kufunguka kule kule akataka matokeo. Na hii ni falsafa ya karibia wa South Africa wote, iwe makocha au wachezaji wenyewe kwenye kuzuia hawajawahi kuwa waungwana. Kwa hiyo tunatarajia hilo, lakini tunatarajia nidhamu zaidi kwa Simba kwenye kukaba kuliko kwenda kushambulia. Wasiwe na mapepe ya kutafuta kumaliza mchezo kule. Simba hawana ubavu wa kumaliza mchezo huu ugenini. Yaani ni lazima waje umalizie kwa Mkapa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.